Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji ambao unatutazama katika wakati huu. Tuko katika hema la Blood of Jesus hapa Madale, katika stendi ya Mpitapai. Ukifika hapa basi ndipo tulipo katika wakati na wasaa huu. Tungependa wakati huu tukuletee ujumbe kwa muda mfupi tu, ambao huo ujumbe utakuwa na manufaa kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako. Kwanza kabisa tukitazama sasa ujumbe unaohusiana na habari ya taasisi ya ndoa. Taasisi ya ndoa ni kitu nyeti sana, lakini ni kitu ambacho Mungu alikianzisha yeye mwenyewe kwa ishara ya familia, kwamba wanadamu wote tuweze kuishi katika mfumo wa familia na kupata maadili ya kifamilia. Vile vile katika maadili ya kifamilia taifa lingepatikana, dunia ingepatikana na ufalme wa mbinguni ungeweza kujengeka hapa duniani. Lakini kuna shida iliingia kwenye swala la familia. Hivyo kwa leo hii nitapenda tu kudokeza kwa namna hii kwamba haya majibu ambayo yanatafutwa kuhusiana na familia yanapatikana hapa siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Kwa hiyo ukifika hapa katika kanisa la Blood of Jesus kwenye stendi ya Mpitapai, basi utatukuta hapa tukiwa tunaendelea na semina. Nitaleta mada fupi tu ya kwamba tunapoona matokeo ya matatizo ya kidunia jinsi yalivyo. Kwa mfano, tunazungumzia labda mambo yaliyopita kwa ishara ya maafa duniani, wakina Osama, wakina Sadamu, kadha wa kadha. Tunapata kuelewa kwamba hawa watu wametoka kwenye familia, japo kwamba watu walikuwa na dini zao, lakini kwa sababu hawakujengwa katika misingi ya familia ambaye ni baba na mama, basi wakaja baadaye kuharibikiwa, lakini baadaye dunia ikaharibikiwa. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kutengeneza dunia, ni wakati sasa wa kutengeneza kanisa, ni wakati sasa wa kutengeneza familia. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kusudi ambalo ni maalum kwa ajili ya familia yako. Katika ndani ya familia tunaona wanatokea vibaka, wanatokea panyalodi, lakini baba na mama wapo. Kwa ufupi unaweza ukatazama inapotokea kibaka kama panyalodi anaenda kumkaba mwingine, kumuua mwingine, kwa nini amwache baba na mama? Kwa nini hawezi kufanya hivyo kwa ndugu zake? Maanake ni nini? Hakufundwa, hakujengwa katika misingi iliyo mizuri ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo katika sehemu hii utatupata kuanzia siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Na bahati nzuri sana kwamba mahali hapa kumekuwa kukitengeneza watu wakibadilika. Tumeona Mungu akifungua watu. Kuna watu wana vifungo vya mapepo, kuna watu wana vifungo vya koo.